Leo tumeona umekuja kumsapoti mzazi mwenzako anti, amezindua filamu ya mama. Wewe ni baba, tunafahamu kila mtoto atokane na mama kama baba. Mama ana mchango gani kwenye upande wako?
Mama ana mchango mkubwa sana kwa sababu bila mama nisingekuwepo Mose Iyobo, bila mama singekuwepo Kuki. Mama ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, mama ana mchango mkubwa sana kwenye dunia ninayoishi. Mchango mkubwa sana.
Watu wanaona Mose ana shine, Mose kama kiongozi pale WCB kwenye upande wa kudance. Hii imekaaje mtu ambaye afahamu? Umekuwa kama kiongozi hivi, wewe ndio unafundisha watu kucheza, wewe ndio unaposti video nyingi za kucheza, watu wanajiuliza mbona Mose yuko busy sana kuliko wengine?
Kwanza kabisa napenda kazi yangu. Napenda kazi yangu na ndio maana muda wowote na sehemu yoyote mimi napenda tu, yani napenda kuonyesha kile nilichokuwa nacho kwa sababu ndio kipaji kinachonifanya leo niko hapa, kipaji kinachonifanya nazunguka sehemu zote. Kwa mi ile kuonekana na shine na nini ni ile kuonesha naipenda kazi yangu na ndio maana watu wananipokea vile, lakini hamna kingine, ni kuipenda tu kazi yangu na kuifanya kwa bidii. Yeah.
Watu mtaani kuna vijana wengi sana wana uwezo wa kudance, wanajitahidi kuonesha uwezo wao, lakini Mose tunafahamu huko kwa muda mrefu sana na Diamond. Tukianza kureview utakumbuka hadi zile picha enzi hizo mwembamba mwembamba mpaka sasa hivi. Unawaambia nini vijana ambao wako mtaani wanawishi siku moja waje kuwa kama Mose?
Kikubwa ninachowaambia ni wasikate tamaa. Yaani wasikate tamaa, wasisikilize mtu wa pembeni. Unajua watu wapo kwa ajili ya kumkatisha mtu tamaa. Unaweza ukawa unajitahidi kufanya kitu fulani, mtu anakuambia maneno mabaya ambayo yanakuvunja moyo, hata ukiwa unafahamu unaona da, kwani kaniambia kitu fulani na nakukatisha tamaa. Yaani wasisikilize mtu, aamini kile anachokifanya. Yaani ahakikishe anafanya kile anachokiamini na kukipenda, basi kitamfikisha sehemu fulani, na asisikilize mtu. Hicho ndio kikubwa.
Tu preview kidogo matukio ya nyuma. Kuna kipindi uliandikaga post ukiwa wewe Diamond kama na Salam sijakosea, ukasema walikuwa na nia ya kukuharibia wewe Simba, mimi ni njia tu. Wakati huo kuna tukio lilitokea ikasemekana eti kwamba umewagonga watangazaji. Hem, tuambie what really happened kwa ufupi tu kidogo.
Hamna chochote kilichotokea, alafu tusiyazungumzie sana hayo, unajua yataleta maneno na vitu vingine. Leo tuzungumzie movie hivyo.
Asante.